Ah, anaharisha. Sasa cha kwanza hakikisha mgonjwa anameza nondo nzima kama ilivyo. Nondo hizi za kujengea ameze. Alafu cha pili anywe matikiti mawili makubwa bila kukatakata, ameze kama yalivyo. Matikiti maji.
Halo we.
Yeah, kwa Kiingereza yanaitwa watermelon. Bila kusahau cabbage ameze pia kutwa mara 8.
Ebo.
Ndiyo. Aha, sasa ili tatizo limuishe pia asisahau kumeza bajaji.
Ah.
Bajaji. Kwa hiyo akizingatia bajaji, akimeza, akameza nondo, akameza tikiti, akameza makabeji kutwa mara 8 atakuwa sawa na tatizo la kuharisha kutakata hapo hapo. Haya, niko studio, niko studio, niko studio. Habari mabibi na mabwana, naitwa Dr. Digo. Leo nipo kwa ajili ya kuwaletea sababu kuu za mimba kuchoropoka, sababu kuu za mimba kuchomoka na sababu kuu za mimba kutoka. Sababu ya kwanza ni umbea. Umbea. We kama mjamzito unapokuwa mbea na umekaa na wambea, unafanya umbea, unasababisha kijacho aache kuconcentrate kukaa kwenye placenta na kutoka out of focus kuja kusikiliza umbea ambao unausema, na inategemea ni umbea gani. Kama ni umbea wa kisiasa ndo anakuja kwa spidi, na kama ni umbea wa kijamii ndo anakuja kwa spidi ya 5G au 8G. Kwa hiyo epuka umbea wewe kama mjamzito. Sababu ya pili ni uchawi. Uchawi, uchawi, magic moment.
Hello we.
Hiyo inaitwa mambo ya kutisha, mambo ya kimejiki, yani unakuwa ni mchawi. Muda mwingi badala ya kulea mimba, usiku wa manane unaruka unapaa.
Ah.
Unapopaa angani na yule mtoto ana feel kama unacheza, yani vile unavyocheza unamloga mtu, lazima unakuwa unafanya hivi, unafanya hivi, unacheza madoido. Sasa mtoto anachokifanya anaona ni kama mtoto mwenzake, kwa hiyo lazima atoke ili mje mcheze pamoja, kumbe unaloga. Wewe epuka uchawi. Na kuna sababu nyingine ambaye ni sababu ya tatu ni michezo, na inategemea ni michezo gani. Yaweza ukawa unacheza rede vizuri tu, jitu zima unacheza rede, jimama lizima umebeba mimba unacheza rede, mtoto naye anafili kucheza rede, au unacheza mziki. Lakini mziki gani? Kuna kwaito, bolingo, kuna kaswida, alafu kuna gospel pale. Inategemea na michezo gani unaicheza. Unanengua vipi? The way unavyonengua ukiwa mja mzito, mtoto ama kijacho ana feel comfortable, ana feel proud, ana feel kushake. Kwa hiyo ana come out in order to shaking au ku break dance. Kwa hiyo mtoto anafanya anatoka. Lakini pia sababu nyingine ya mwisho ama sababu ya nne ni bangi na pombe, kudadadeki. Bangi na pombe.
Ebo.
Yaani una blaze alafu na pombe. Watoto wa siku hizi, kwanza unapotunga, yani wakati unafanya tendo la ndoa, mimba inaingia, inategemea imeingia maeneo gani. Je, imeingia gesti ama imeingia baa karibu na gesti? Changamoto hiyo. Je, kabla ya kufanya tendo la ndoa ulikunywa pombe ama ulivuta bangi ama ulivuta sigara? Sasa inategemea kama ulifanya matendo kama hayo, obviously, permanently, totally, partially, automatically mtoto lazima anakuwa amelewa, amechanganyikiwa, amevuta bangi, mtoto anakuwa muhuni, anakuwa ni mkuda. Kwa hiyo lazima atoke nje ili awalau aje naye kubless kidogo. Lazima mtoto aje out of focus ili aje anywe pombe. Kwa hiyo vitu hivi vinne vinasababisha mtoto ama kijacho kutoka. Kwa hivyo basi, nashauri kwa mama vijacho, muache umbea, muache uchawi, muache michezo, muache bangi na pombe. Asanteni sana, ulikuwa na mimi Dr. Digo, nipo kwa ajili ya kuleta mambo yaweze kukaa vizuri sana. Asante, tuko pamoja.